Tutaishi milele. Wengi waliogopa, wengine mpaka wakamwacha wakaondoka. Na Yesu akawauliza wale wa karibu yake, akina Petro, anawauliza, je, nyinyi mnataka kuondoka? Akasema, tutaenda wapi? Wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Hii ni sakramenti yenye uzima wa milele. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi bila sakramenti hii? Kwa sababu ni sakramenti yenye uzima wa milele. Mtakatifu Ignasio wa Antiokia anaeleza, anasema sakramenti hii ni dawa ya kifo, ukila hutakufa. Na Ignasio anaandika hiyo wakati anaelekea kwenda Roma, na anajua wazi kule anaenda kuuawa, lakini anawaandikia watu, anasema mkila hamtakufa, mtaishi milele. Ni sakramenti ya uzima wa milele. Ndio maana Petro anakiri kwamba tutaenda wapi Bwana? Wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Mtakatifu Sirili wa Alexandria anasema katika sakramenti hii, kama anaeleza lile wazo la mwanzoni tena, wote tunakuwa kitu kimoja kwa sababu tunamshiriki Bwana wetu na tunakuwa kitu kimoja. Lakini sio sakramenti ya kuijongea kiholela. Tumesikia mara katika mafundisho wiki hii Mtakatifu Fransisko wa Asisi anasema sakramenti hii ni sakramenti inayotudai tuiendee kwa ufukara mkubwa, tuende bila kwenda na hali yetu ya dhambi, kwa sababu yule tunayekutana naye yeye anajitoa kabisa, hajibakizi. Kwa hiyo anategemea mimi nayekutana naye nikutane naye katika hiyo hali.